Mningi. Oa, nipo ndani ya Nane Nane City. Nimekuja katika ile mada yangu za sauti za jamii. Yo, kama nilivyokuambia nipo tayari ndani ya eneo la Nane Nane, na kama unavyoona haya ni mapambo ya watoto walivyojilemba, wamekuja kuja kuadhimisha yale maeneo ambayo ni ya Nane Nane katika maeneo haya. Haya ni baadhi ya mapambo watoto ambao wamevaa, wanakuja kuenjoy na familia zao. Kwa Amani Zuzu, msimu huu wa Nane Nane tumekuwa tumepata ugeni mkubwa na haya ndio maeneo ya Nane Nane, si ndio?
Yeah.
Kwa ugeni ambao tumeupata na ni ugeni mkubwa sana. Wewe kama wewe unaweza kuongeleaje?
Kikweli mimi imenivutia na ndio maana nimeprinti kutokea kwetu ni aje nimekuja hadi hapa hivi kuja kupimia pimia nini mazaga.
Ya mazaga.
Maana ni hawa hapa hivi.
Ya, kwa vipi? Biashara gani ambayo umeleta katika maeneo haya ya Nane Nane kama mkulima au mfanyabiashara?
Sisi tuna kampuni ya kuzalisha juisi ya miwa ambayo tunaisaga inakuwa juisi.
Hiyo juisi ya miwa inapatikana sehemu gani? Na mimi kama na mimi maki mwenyewe nikanywa labda nikaungisha, ni mahali gani ambapo umeweka kama mfanyabiashara wako?
Sisi tuna ofisi pale Mzumbe na pale soko Matola pale.
Na pia kwa Nane Nane tumeweka ofisi yetu iko pale mbele kama unaenda hivi JKT.
Kwa madola. Basi pamoja sana, mimi na imani tukutana baadaye, nitakuja juisi yenu na mimi mwenyewe ni enjoy, au sio?
Haina no.
Basi nakubali sana wanangu, kazi njema damu yangu.
Unyama Unyakyusa mwingi.
Habari sasa.
Salama mzima kabisa.
Kwa majina wewe nani?
Kwa jina naitwa Mr. Mlonge
Mr. Mlonge wa kasi wa Mbeya.
Ndio.
Ya msimu huu wa Nane Nane kama mfanya biashara tumeona madawa yako hapa na pia upo kibiashara za zaidi, si ndio?
Ndio.
Na kama mfanya biashara, ni biashara ipi ambayo unaifanya katika eneo hili la Nane Nane?
Kwa Nane Nane hapa mimi nahusika na kusambaza mti wa mlonge, yani nafanya biashara ya mlonge kiujumla.
Dawa ni dawa.
Ni dawa yani kiujumla, ambayo dawa hii hapa naitumia kwa changamoto mbalimbali hasa kwa Watanzania wenzangu kama vile upande wa mgongo, upande wa kiuno, upande wa UTI, upande wa fangasi, upande wa miwasho. Nje na hivyo unaweza kuwa na tabia nyingi tu kama kujaa tumbo gesi, magonjwa ya tembe ya moyo, tumbo kujaa gesi. Kwa unapojikuta changamoto kama hizo, pia tunautumia mzizi wa mlonge ambao ndio huu hapa kama unavyoweza kuona.
Dawa yenyewe ndio hii hapa.
Na mzizi wenyewe ndio huu hapa. Huu ni mzizi wa ajabu ambao sisi tunautumia kwa magonjwa kama 360. Sawa? So ni kwamba unaweza kuwa na tabia mbalimbali, kama tabia hata uume kulala, uume kuregea, uume kuto kusimama. Kwa hiyo unaweza ukashika huu mlonge ukawa unautafuna kama chakula.
Kwa kama mimi hapa sina nguvu za kiume, nikitafuna dawa inakuwa na nguvu za kiume.
Yaani unakula kama unavyokula hivi, na wewe mwenyewe pia unakula bwana.
Oya. Mimi na mimi mwenyewe natafuna dawa ambayo jamaa naona hapa ananitamanisha dawa yake, na mimi dawa nakula wewe kama wewe.
Watoto wa bana. Sawa sawa. Na huyu ni mmoja kati ya mteja au mgonjwa mmoja wapo.
Mbona kama dawa kali sana? Kweli kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo bwana, ya unapojikuta una malaria, mafua, homa, kizunguzungu, kifafa au kipanda uso, unaruhusiwa kuchukua mzizi wa mlonge ukawa unautumia.
Mwaka sana hii.
Sawa? Kama kwa njia ya kuutafuna, sawa bwana, kwa njia ya kuutwanga, kuweka kwenye maji ukawa unakunywa. So nje na hivyo tunautumia mti wa mlonge kama kuutengeneza mfumo wa mwili kuweka sawa. Kwa mfano bwana, unakuta wewe mwili unauma, mwili umechoka, unajisikia vibaya. Kuna mizizi pia ya mlonge tunaikamata hii hapa kwa njia za asili ambao unaupata unautumia.
Na tumekuwa tuna ugeni katika eneo hili la maonyesho kutoka maeneo mbalimbali kama Ukenya, tuna wapi Malawi, tuna Malawi pia tuna Zambia.
Ndio.
Hao ni baadhi ya nchi jirani ambazo zimekuja katika maeneo haya. Wewe
Bwana mlonge, weka mdomoni. Kula. Wanakuchukua moja kwa moja kwenye taarifa ya habari. Weka mdomoni. Tafuna
kwa mwanangu. Yo, kama unavyoniangalia nakula muziki wa kiasili hapa.
Tuko na Mr. Mlonge, tuko na Mr.
Bwanangu, nipo na brother Mr.
Mlonge.
Mlonge hapa. Hii hapa ni ngoma yake ambayo amebeba mwenyewe. Kama unavyoniangalia hapa, naicheza mwenyewe hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elia Rajabu, afisa masoko wa kampuni ya Saga Motor Corporation Tanzania Limited.
Nashukuru sana.
Msimu huu wa Nane Nane kwa maazimio haya, kama wafanyabiashara wakubwa mmekuja katika maeneo haya ya viwanja vya Nane Nane. Hivi maazimio haya ya Nane Nane nyinyi mmepokeaje?
Haya maziwa na nane tumeyapokea vizuri na tumekuja na ofa nzuri kwa wakulima wetu ambao watanunua matrekta kutoka kampuni yetu. Ofa ambayo tutawapa wakulima wetu kwa msimu huu wa nane nane, tutawakatia bima, ile bima kubwa comprehensive insurance, ambayo ni bima kubwa ambayo itailinda trekta aidha kwa ajali ya moto au kwa ajali ya kawaida barabarani. Kwa hiyo hiyo ofa ni ofa kubwa kwa wakulima wetu ambao itawasaidia na italinda mashina yao kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio. Na hizi bidhaa hizi ambazo naziona mbele yangu, hizi ni bidhaa ambayo ni shirika la nini?
Kampuni ya Mahindra.
La Mahindra. Hili shirika linapatikana wapi?
Hizi trekta za Mahindra ni trekta ambazo ni imara, zinatengenezwa na kiwanda cha Mahindra nchini India, lakini hapa kwa hapa Tanzania Saga Motor Corporation ndio waingizaji wa hizi trekta za Mahindra Tanzania.
Na
Majina anaitwa Stefan Wilson.
kitengo uko katika kitengo cha security cha usalama au?
Kwa hapa nipo kwenye kitengo cha ulinzi hususani hasa scouting, kuangalia kuweka usalama katika eneo lote lile.
Na msimu huu wa Nane Nane, wewe kama security au usalama wa hili eneo, mmejipangaje kwa usalama wenu?
Kiukweli tumejipanga vizuri zaidi ya maana toka wengine toka tarehe 1 tuko hapa kwa ajili ya kuweka ulinzi na usalama. Kwa toka tarehe 1 mpaka sasa hivi tuna imani tuko salama, hata tunamaliza hii nane nane wakati tuko wote salama kabisa.
Na vipi matukio ya hapa na pale vipi? Yamepungua au hakuna kabisa?
Palipo na wengi hapa kosa na changamoto, matukio lazima yawepo madogo madogo tu, lazima sasa tunaweza kuyatatua sisi wenyewe kulingana na uwezo tulio nao. Ila changamoto zipo kidogo, lakini tumeweza kuziweza kwa sababu zilikuwa ndogo sana.
Nashukuru sana. Vipi na kuhusu ugeni ambao tunataka tupokee hivi karibuni? Tuna ugeni, si ndio? Huo ugeni nyie kama nyie mmejiandaaje kwa ajili ya ugeni huo?
Tumejiandaa vizuri sana, tumejiandaa kumpokea ugeni, pia tumejiandaa kumpokea kwa sababu anakuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tumejiandaa vizuri kumpokea na shangwe kabisa, hata katika ulinzi. Ndio maana nimekuambia toka awali kwamba toka tarehe 1, wengine toka hadi tarehe 21 wako hapa mwezi uliopita.
Tuko hapa.
Lakini sasa kwa ajili ya kwa shamra shamra kumuona rais wetu katika kuhudhuria hii nane nane, tumejiandaa vizuri.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yo, ulikuwa nami Alois Milunga katika street za mitaa, nikiwa nikipresenta nikaangalia yale ambayo yamejiri katika maeneo haya ya Nane Nane, na pia kuona sehemu kama hizi ambazo tayari ndo wanajenga kwa ajili ya maonesho ya Mama Samia Suluhu Hassan kuja kukamilisha yale ambayo ameyapanga na kuja kuyatekeleza katika huu mradi wa miradi mbalimbali, kuja kuzindua miradi mbalimbali. Ya upo nami Alois Milunga ndani ya
Niongee na watu wazima wenzangu, vipi wanangu, mambo vipi? Nitoe kulia ama nitoe kushoto? Nitoe kushoto. Ngoja kwanza, mimi sitajua tu. Wanaosema nitoe huku, piga kelele.
Ya meza natoka kibati hapa tashindia mandazi, ila nikirudi ni pati. Wengine wanasema wanataka na wao wamejaa kwenye team na wala wachezei
Nataka ambaye atachukua hii zawadi ya jezi ni nani?